Well, nilishai kuongea kabla, lakini acha nirudie ya kwamba mtu mweusi ndio chanzo cha human race, yani tabaka la binadamu duniani. Kila mtu alizaliwa Afrika. Baadaye zikawa movement, unajua weusi ndio tulikuwa watu wa kwanza kutembea tembea huko wapi, hata before Christopher Columbus watu washikaji tulishatuaga Marekani na makabrasha kama hayo. Ndio wale weusi ni pamoja na zao letu, unajua ile. Kwa vile ambavyo tulikuwa tunasafiri safiri, kuna wale wenzetu ambao walikuwa na ulemavu wa ngozi ambapo jua huku lilikuwa na wakata. Kwa baada ya kufika hayo maeneo ya huko mbele, sema Ulaya wapi, Norway na makablasha hayo, kuna namna ile hali ya hewa ikawa inawabariki kutokana na upungufu wa melanin, ndio ule ulemavu wa ngozi, kutokana na upungufu sijui nini nini, ndio ule ulemavu wa ngozi, si ndio? Watu wa hospitali wanajua zaidi. Kwa hivyo yani, kwa watu wakajikuta wamejipata huko, mara wanabadilika hivi leo wanabadilika hivi, mara ikawa nakubali hamna sunburns sijui nini nini, hamna yale makablasha, homa zikawa chache chache, labda tokea tofauti na wakiwa huku kwenye jua kali, hali ya hewa ngumu ngumu kama hivyo, unajua zile. So wale wazungu sijui Wafaransa wanani wanani walitokea hivyo so far, au unaamini kwamba walitokana na nyani, au labda Mungu alianza kuwaumba wao ma specialist ma special special manini, ndo tukafuata sisi makablasha? Amna mwanangu, sisi ndo wenyewe, unajua sisi ndo wenyewe, ndo maana sisi hatunaga madhambi, hatunaga mambo mengi yani. Tunacheki hata Toyota zile matoleo ya zamani hayanaga mambo mengi, unawasha na ingia zako site. Lakini haya magari ya sasa hivi ya kisasa ambayo yametokana na yale magari ya kizamani, unakuta booster moja ikizingua chuma halifanyi kazi, taa kibao kama mti wa Christmas kwenye dashboard, unajua ni vile vile tu mwanangu, vitu vinaendana, sema ndo vile tumekuwa wagumu kusikiliza hizi zaga. Ushanifahamu mwanangu? Kwa wale weupe wale wepesi tu mwanangu, wasikusumbue nini, sisi ndo wenyewe yani.